Naam, Israel na Hamas wameingia kwenye mpango wa kusitisha mapigano huko Gaza. Unaweza ukajiuliza, je, hii inamaanisha nini? Sasa kwanza kumbuka, haya yatakuwa mafanikio makubwa zaidi katika kipindi cha miezi 15 ya vita iliyoanza mnamo Oktoba mwaka wa 2023. Usitishaji huu wa mpango unaotarajiwa kufanyika katika hatua tatu mara tu utakapotangazwa. Hatua ya kwanza itadumu kwa wiki 6, ambapo itakuwa ni kusitishwa kikamilifu kwa mapigano, kuachiliwa mateka kadhaa wanaozuiliwa na Hamas, ili kwa upande mwingine mamia ya wafungwa wa Palestina waachiliwe huru. Haya ni kwa mujibu wa Rais Joe Biden wa Marekani alipokuwa akithibitisha kuhusu makubaliano yaliyofikiwa. Mateka wapatao 33 kati ya karibu 100 wanaoshikiliwa na Hamas wanatarajiwa kuachiliwa huru katika awamu hii ya kwanza. Hatua ya pili itakuwa mwisho wa kudumu kwa vita. Hii ni kwa mujibu wa Rais Joe Biden mwenyewe. Mateka waliosalia hai wakiwemo wanaume wataachiliwa ili wafungwa zaidi wa Kipalestina nao waachiliwe huru. Pia wanajeshi wa Israel watatarajiwa kuondoka kikamilifu kutoka Gaza. Hatua ya tatu na ya mwisho itahusisha ujenzi wa Gaza, jambo ambalo linaweza kuchukua miaka kadhaa baadaye, lakini pia kurejeshwa kwa miili yoyote iliyosalia ya mateka. Kufuatia mpango huu sasa unaotarajiwa kuanza kutekelezwa Jumapili tarehe 19 Januari, misaada zaidi na mafuta vitaruhusiwa kuingia Gaza na raia wataruhusiwa kurudi katika makazi yao ambayo baadhi yameharibiwa na kusalia vifusi.